Mambo?
Salama sana.
Uko area?
Niko hapa.
Ehe.
Tunafanya na kazi.
Yes, naona uko na jeshi ya watu.
Iko timu kubwa.
So, uko na watu ngapi kwa site leo?
Kwa hii site yote tuko 150 people.
For today.
Leo wanafanya.
Ehe.
Wanafanya mbao, wanafanya chuma.
Ehe. Ehe.
Lakini baadaye tukishakoroga, kwa maana unaona zote yote tunatayarisha pamoja.
Ehe. Eh.
Sasa tukishakoroga tunaweka double sasa.
Naweka double watu.
Tunaweka double sasa.
Kubwa.
Salama salama.
Mambo?
Salama.
Naona uko na unaangalia mahali maneno iko.
Eh.
Ehe.
Kwenye stima inapita.
Yes, songa kando kidogo, acha achana mimi. Ehe.
Eh.
So unafanya spacers.
Nafanya lighting.
Yeah? Na oh, wewe ni mtu wa electrician?
Stima. Eh.
Ehe.
Eh.
Uko na watu wangapi hapa wa electrical?
Tuko na wanaume watano na mwanamke mmoja.
Ehe. Okay.
Eh.
Okay. Wewe umesomea wapi kazi ya electrical?
Nimesomea CTC.
CTC.
Eh, CITC.
Okay, very good. CITC.
Christian, eh.
Wapi hapo?
Hapa Thika.
Hapa Thika.
Eh.
Ah, very good. So unatumia hii drawing.
Tumia hii drawing.
Very. Habari muungwana?
Nzuri sana.
Mambo namna gani?
Mambo iko salama.
Wewe ndio plumber?
Eh, mimi nafanya plumbing.
Ehe.
Yeah.
Okay. Umefanya hapa siku ngapi sasa?
Natengeneza. Hapa tumefanya karibu siku 4.
Ehe.
Yeah.
Kazi ya kupanga mambo ya plumbing.
Kwa maji, pipe.
Eh.
Yeah.
Unafanya na guesswork ama unafanya na drawing?
Tuko na drawing. Yeah, hawezi fanya guesswork.
Eh?
Tuko na drawing tunafanya nayo.
Lazima unafanya na drawing. Mpango yetu, unajua si ulinisikia wakati ya campaign? Nikasema tutapanga ajira na tukaongea mambo ya housing. Si ndio? Na unajua hii mpango ya housing number 1 iko kwa katiba. Section 43 ya katiba inasema mambo ya housing. Manifesto ya Kenya Kwanza tuliweka hii mambo ya housing. Alafu mimi baada ya uchaguzi, baada ya wewe kunipatia kura, nikaenda bunge nikapitisha sheria ya kufanya hii kazi ya housing. Si ndio? Na mpango yetu kwa hii, kama mfano sasa hapa site hapa tukishaanza kabisa 2500 houses hapa, ile watu watakuwa wanafanya kazi hapa ni kama watu 6,000.